Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunapoenda kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu unaopatikana kutoka Yeremia mlango wa 23 mstari ule wa 30 mpaka 40. Yeremia 23 kuanzia ule mstari wa 30 mpaka ule mstari wa 40. Ninawatangulia kusoma. Basi kwa sababu hiyo mimi ni juu ya manabii hao, asema Bwana, wanaopokonya kila mtu jirani yake maneno yangu. Tazama, mimi ni juu ya manabii, asema Bwana, wanaotumia ndimi zao na kusema, yeye asema. Tazama, mimi ni juu ya hao wanaotabiri ndoto za uongo, asema Bwana, na kuzisema na kuwakosesha watu wangu kwa uongo wao na kwa majivuno yao ya upuuzi. Lakini mimi sikuwatuma wala sikuwapa amri, wala hawatawafaidia watu hawa hata kidogo, asema Bwana. Na watu hawa au nabii au kuhani atakapokuuliza akisema, mzigo wa Bwana ni nini? Ndipo utawaambia mzigo gani? Bwana asema, nitawatupilia mbali. Na katika habari za nabii na kuhani na watu watakaosema mzigo wa Bwana, mimi nitamwadhibu mtu yule na nyumba yake. Mtasema hivi, kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, Bwana amejibu nini? Na Bwana amesemaje? Na mzigo wa Bwana hamtautaja tena, maana neno la kila mtu ndilo litakalokuwa mzigo wake. Maana ninyi mmeyapotosha maneno ya Mungu aliye hai, ya Bwana wa majeshi Mungu wetu. Nawe utamwambia nabii hivi, Bwana amekujibu nini? Na Bwana amesemaje? Lakini mkisema mzigo wa Bwana, basi Bwana asema hivi, kwa sababu mwasema neno hili, mzigo wa Bwana, nami nimemtuma mtu kwenu kusema msiseme mzigo wa Bwana. Basi kwa hiyo angalieni, nitawasahau ninyi kabisa, nami nitawatupilia mbali pamoja na mji huu niliowapa ninyi na baba zenu, mtoke mbele za uso wa Mungu, nami nitaleta juu yenu aibu ya milele na fedheha ya daima ambayo haitasahauliwa. Amen. Tuketi. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongozwa na kichwa kinachosema matumizi ya ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Matumizi ya ulimi. Mara nyingi sana tumelisikia neno hili na yawezekana hata tumelisema sana kwamba yawezekana ndugu yangu anautumia vibaya ulimi wake. Aidha hata wewe mwenyewe pia umeambiwa kwamba ulimi wako ni mbaya au ulimi wako ni mzuri. Lakini mimi leo napenda niseme kwa ufupi kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini ni kiungo chenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema ulimi ni kiungo chenye nguvu? Kwa sababu kwa maneno yake mtu au kwa usemi wake mtu anaweza kuleta manufaa. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuleta manufaa kwa maneno ya ulimi wake au kwa usemi wake, mtu anaweza kuleta manufaa. Lakini pia mtu anaweza kuleta hasara kubwa kwa maneno yake. Anaweza kuleta shida, Kuleta matatizo makubwa kwa usemi wake. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo tumesoma siku hii ya leo, Mungu anasema na nabii Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema na nabii Yeremia kwa habari ya manabii wa uongo. Anasema nabii Yeremia kwa habari ya manabii wa uongo. Manabii wa uongo hawasemi maneno ya Mungu, bali wanasema maneno ya uongo ambayo Mungu hajawatuma waweze kusema na kuwaambia watu, bali wao wanaenda pale ambapo Mungu hajawatuma na wanasema kile ambacho Mungu hajawaambia waweze kukisema kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa manabii wa uongo wanasema maneno yao wenyewe, wanasema ndoto zao wenyewe, na wanaenda pale wanapotaka wao kwenda, si kwa sababu Mungu amesema waende. Na hawa manabii wa uongo hawawaambii watu ukweli pale wanapokosea, wanawafariji watu, wanawapaka watu mafuta, wanashindwa kuzungumza iliyo kweli kwa sababu Mungu hajawatuma, kwa sababu Mungu hajawaambia chochote kwa ajili ya watu wake. Manabii hawa wanapata nguvu kubwa kwa sababu watu wengi wanawapenda, watu wengi wanawafuata na kuwasikiliza kwa sababu maneno yao yanawapa amani, maneno yao yanawapa nguvu kuendelea kutenda matendo mabaya. Mungu anasema na Yeremia juu ya manabii hawa ambao wanaliharibu kanisa la Mungu, ambao wanawaharibu watu wa Mungu, kwa sababu wanaacha kumsikiliza Mungu, wanaacha kusikiliza sauti ya Mungu, wanasikiliza maneno ya uongo ambayo ni maneno ya kuwapoteza na kuwatoa kwa Mungu. Wanaanza kuwategemea hawa manabii na kuona kwamba wao ni sauti katika maisha yao, na kuona kwamba wao wanaweza wakasema kwa ajili yao. Hata wanaposogea kwao kwenda kuuliza kwamba ni nini Mungu anasema na sisi, manabii hawajaambiwa chochote na Mungu. Hawa manabii wa uongo wanaanza kutoa utabiri na kusema kwamba Mungu amesema haya na haya, wakati Mungu hakusema nao. Kulikuwa na manabii wa uongo na manabii wa kweli, lakini watu wengi waliwasikiliza zaidi manabii wa uongo, hawakuwasikiliza manabii waliotumwa na Mungu. Ndipo Mungu anaamua kusema na Yeremia. Manabii wa kweli ni manabii wanaosema kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu anapokosea, hata kama ni kiongozi mkubwa, kiongozi maarufu, pale anapoenda kinyume na maagizo ya Mungu, wanamwendea kwa ujasiri wote na kwa nguvu zote, wakimwambia hapa umekosea. Hata kama wewe ni kiongozi mkubwa, lakini inakubidi utubu na uweze kubadilika. Kwa hiyo mara nyingi na siku zote mtu anayesema ukweli huwa hapendwi na anapingwa sana. Kwa hiyo watu wengi waliokimbilia manabii wa uongo ambao walisema wakitumia mawazo yao na maneno yao, na walienda mbio kwamba tumepewa ujumbe huu na Mungu, wakati Mungu hakuwapa. Hata wakati huu Na wamewafuata mpaka inafika kipindi mtu anasema mimi ninaabudu kwa mtumishi fulani, ninamwabudu Mungu wa mtumishi fulani. Watu wengi wamemwacha Mungu, watu wengi hawamsikilizi Mungu, ila wamewageukia manabii wa uongo, wanasikiliza maneno ya uongo. Haya yote yanatokea kwa sababu watu wa Mungu wameacha kuomba. Watu wa Mungu wanapenda vitu vya mteremko, hawataki kupiga magoti kumwomba Mungu katika maisha yao. Ndio maana inafika sehemu watu wanapewa mafuta ya upako, inafika sehemu watu wanapewa chumvi, kwamba hizo unapotaka kulala, aidha ukikutana na jambo lolote lile, tumia hizi. Lakini wao hawataki kuwasiliana na Mungu wao. Mungu ni wa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, unapopita katika nyakati zozote zile, mtazame Mungu katika maisha yako. Usifike sehemu ya kumwangalia mwanadamu akageuka kuwa Mungu katika maisha yako, ukamwacha Mungu wa kweli, ukasikiliza wale ambao wanasema na kutabiri mambo mbalimbali, na matabiri yao si ya kweli na maneno yao si ya kweli. Yawezekana mpendwa, unaishi kwa ajili ya kufuata hao, na yawezekana mpaka sasa hivi mpendwa upo katika ibada hii, lakini nyumbani kwako umeweka chumvi, umeweka mafuta, umeweka vitu mbalimbali ambavyo unafikiri hivyo ni sababu ya wewe kuwa hapo ulipo. Unafikiri hivyo ni sababu ya wewe kuwa hivyo ulivyo. Mbebe Mungu kwa ukamilifu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Acha kutegemea vitu vinavyoharibika, acha kutegemea vitu vinavyopita. Mtegemee Mungu katika maisha yako. Wakati wowote ule mwite Mungu katika maisha yako. Usiviangalie vitu ambavyo ni vya muda, usiviangalie vitu ambavyo vinaharibika. Mwangalie Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wamejaliwa kusema vizuri. Wapo watu ambao wamejaliwa kuwashawishi watu, hata kama akisimama akipiga kelele watu wote wanasema huyu ni Bwana. Lakini zijaribuni hizo roho muone, je, zinatokana na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la Mungu, tumwangalie Mungu katika maisha yetu. Na kuna wakati mwingine kuna watu wanalia, kuna watu wanaomboleza kwa sababu wameingia kwenye ndoa kwa sababu tu kijana alisema Bwana amesema, Bwana amenifunulia. Kwa nini akufunulie peke yako wakati ndoa ni ya watu wawili? Kwa nini aseme na wewe kijana peke yako, alafu binti unasema amina, kweli Bwana amesema? Unafika sasa unaanza kulia, nilianzaje? Kwa nini hukumuuliza Mungu? Kama kweli Mungu amesema lisimame, lakini kama Mungu hajasema livunjike kwa jina la Yesu. Unafika unabeba tu, Mungu amesema, kweli Mungu amesema. Hapana mpendwa, sema na Mungu. Mungu ni Mungu wa wote. Bwana Yesu asifiwe. Haangalii uzuri wa sura, wala haangalii urefu wa mtu wala ufupi, wala haangalii fedha za mtu. Yeye ni Mungu ambaye anautazama moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tena Mungu haangalii ajira za watu, kwamba ajira alionayo mtu fulani itambabaisha, itampa kishawishi kama vile ambavyo wanadamu wengine wanaweza kuangalia. Hapana, Mungu anatazama moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumwendee yeye katika maisha yetu, tusiangalie watu wengine wanasema nini juu ya maisha yetu, tumwangalie Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu awe msemaji wa mwisho katika maisha yako. Usifuate tu mkumbo kwa sababu wanasema Mungu anasema hivi, umeshafuata. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kanisa la Mungu kuweza kusimama kwake. Tusifuate kila upepo unaopita mbele yetu. Tusikubali kwamba kila upepo utusombe. Tusimame, tuwe imara katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie ndugu zangu, Mungu atusaidie wapendwa, kuweza kusimama kwake siku zote na nyakati zote. Mara na mara nyingi watu wanapopita katika nyakati ngumu wanaanza kuhangaika wakitafuta msaada kwa wanadamu, lakini msaada wa kweli upo kwa Mungu. Mungu awe pamoja nasi na atusaidie kusimama kwake. Tunakuinua Mungu wetu, tunakutukuza. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayesema nasi wakati wote. Tunaomba utusaidie kuweza kudumu katika imani yako, imani ya kweli, tukikutegemea wewe katika nyakati zote, nyakati za furaha, nyakati za huzuni, tuweze kutulia kwako. Katika jina la Yesu tunaomba na kutukuza. Amen.
Yesu, Yesu, tumwite Yesu. Peke yako unaweza Bwana, hakuna kama wewe. Chukua Bwana shida zetu, Bwana Yesu, Bwana nani kama wewe, Bwana Yesu. Oh, Bwana Yesu.
Zaburi ya 100 mstari wa 4, kuna maneno nayapenda pale. Anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Lakini pia anaenda ile bi yake, anasema nyuani mwake kwa kusifu. Alafu anasema lihimidini jina lake Mungu kwa kuwa yeye ni, na sisi tumeingia nyuani mwake na tupasa kumshukuru, lakini pia natupasa kumsifu. Lakini zaidi ya yote leo ni sikukuu. Kwa hiyo hata kama andiko hili lisingekuwepo, kwa sababu ya sikukuu ya leo tunayo sababu ya kumsifu, kumshukuru na kumhimidi Bwana kwa kelele za shangwe. Piga kelele kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sijasikia kelele kwa Yesu bado. Hebu nyosha mkono wako juu namna hii. Hebu nyosha mkono wako juu namna hii. Wangapi wanajua leo ni sikukuu? Wangapi wanajua leo ni sikukuu? Nyosha mkono juu namna hii. Alafu unaanza kwa upya tena. Nikihesabu mpaka tatu, unapiga kelele za shangwe. 1, 2, 3. Haleluya! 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 Shangilia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Mpe jirani yako mkono, mwambie karibu kwenye ibada. Mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakujali. Mwambie umependeza sana. Amen, amen.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.